Usajili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Jina la Pacome Zouzoua limeendelea kutajwa kuibukia katika mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Jonathan Sowah na yeye ni kwamba kwa mujibu wa taarifa ni tayari amejiunga na miamba ya wekundu wa Msimbazi Simba, na jina la Clatous Chota Chama tayari ni thank you kwa wananchi Young Africans. Nipo na ndugu yangu hapa Traore Dosa Mtukazi, upo vizuri?
Namshukuru Mungu niko sawa.
Mambo yanasonga,
Mambo yanakwenda kama Mungu alivyowapanga. Kila kitu kiko sawa sawa. Sanga TV.
Tupo hapa pamoja na Singano.
Lete maneno.
Bana, maneno ni mengi sana. Usajili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara unachukua nafasi kwa hivi sasa kwa namna ambavyo kila klabu inaboresha wachezaji ambao wanawataka, lakini jina ambalo limeendelea kutajwa sana ni jina la Pacome Zouzoua na jina la Jonathan Sowah. Tuanze na Pacome Zouzoua, mchezaji ambaye Simba, taarifa kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Simba wameenda kubisha hodi. Bana Dosa, huyu ni mchezaji wa Young Africans na ni mchezaji tegemezi sana wa kikosi cha Young Africans. Wewe unasemaje usajili wa Pacome Zouzoua kuelekea Simba?
Bado haijawa rasmi. Lakini sote tunakubali kwamba Pacome Zouzoua miongoni mwa wachezaji bora sana ambao wamewahi kupita kwenye ligi yetu, ambao wapo kwenye ligi yetu. Pacome ana deserve kucheza timu kubwa.
Pacome
anastahili kucheza timu kubwa,
haswa Simba,
na ndio maana yuko Yanga. Lakini maisha ya mpira Singano ni mafupi. Maisha ya mpira ni maisha ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tulishai kushuhudia wachezaji bora duniani wametoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sitoshangaa kumuona Pacome Zouzoua msimu ujao kucheza Simba Sport Club.
Naomba turudie kauli ya kwamba
sitoshangaa Pacome Zouzoua msimu ujao kucheza Simba Sport Club. Ni kawaida. Ni kawaida. Kama vile watu walivyoamini Clatous Chota Chama anaweza kuja kucheza Yanga, si ndio? Na akafanikiwa. Basi pia kuna watu wanapaswa kuamini Pacome Zouzoua anaweza akatoka Yanga kwenda kucheza Simba.
Kipi kinakupa uaminifu? Kwa mujibu wa namna ambavyo mtu ambaye taarifa zake tunaziona na ni mtu ambaye unamkubali, ndio kitu ambacho pia kinakupa uaminifu kwamba utaamini kwamba Pacome atacheza Simba.
Umeniuliza kipi kinakupa
uaminifu?
Singano, tushai kuzungumza sana mimi na wewe. Mmoja ya mtu ambaye ninamkubali hususan kwa habari zake makini ni Hans Rafael. Hans Rafael kwa sifa ninazomwagia yeye mwenyewe anafahamu. Na ndo mtu wa kwanza pia kuripoti yule kocha wa Yanga ambaye jana wamemtangaza, Hans Rafael Mwambeki. Lakini Hans Rafael Mwambeki jana amekwenda kudhibitishia wanadunia kwamba Pacome Zouzoua Simba amepita naye shwa.
Naomba tulirudie, tuliweke ili sawa kwamba
Hansi ametuthibitishia jana Pacome Zouzoua Simba amepita naye.
Kumbe
kama nilivyoanza kumwamini kwenye taarifa za nyuma na ili pia namwamini nayo
kwamba Hansi anatakiwa aibuke, amewateka kijiji chake kwenye hiki kipindi cha usajili, awaaminifu watu kwamba Pacome atacheza Simba.
Hansi kitendo cha kumshawishi Traore kuwa ni shabiki wake amefanya kazi kubwa. Brother, narudia tena kukwambia kama kuna namna yoyote Hans Rafael anatakiwa kuomba msamaha mashabiki wake, basi ni ile post aliyofuta jana
ya Pacome Zouzoua, kwa sababu alipandisha taarifa ya Pacome kwenye ukurasa wake wa Facebook akasema kwamba wamepita naye, alafu baada ya lisali moja sikuiona hiyo taarifa.
Ndio maana nikasema moja ya kipindi ambacho Hans Rafael anapaswa kulinda brand yake ni kipindi hiki. Tunaweza tukamuuliza tu swali dogo tu. Kwa nini awe ni Pacome Zouzoua kufuta posti yake? Singano mdogo wangu, moja ya watu ambao wanafanya kazi kubwa sana ya habari ni wewe. Kama mimi ninavyojivunia kuhojiwa na wewe, na wewe unapaswa sana kujivunia kuwa unanihoji mimi. Mtu makini. Singano wewe ni mtu bingwa kwa habari. Na mimi nikwambie, nimekaa na mainfluencer mbalimbali wa mpira wa miguu hizi timu mbili. Wanavutiwa sana kuzungumza na wewe.
Wanavutiwa
sana kuzungumza na wewe. Mungu akubariki sana. Endelea kufocus mbele. Ipo siku tutakuja kuona sehemu fulani.
Bana Dosa, shukrani sana, lakini hii taarifa ya Pacome Zouzoua kama Simba Watafanikiwa kwenye huu usajili kubwa sana katika kikosi cha Simba, lakini pia ni kama watakuwa Young Africans wamepokonywa tonge mdomoni.
Huwa Young Africans wana tamaduni zao, wana tabia zao na wana mila zao. Na moja ya sifa hizo, wakiona mchezaji wamemchoka basi watamwacha aondoke.
Lakini hawezi kushindana kimaslahi labda kivyovyote vile.
Akiwa mchezaji yupo kwenye timu yao ni ngumu sana. Ukimwona mchezaji anaondoka da Young Africans, wao wenyewe wameamua aondoke. Ndio maana nikasema kwenye hoja yako ya Pacome Zouzoua, majibu sahihi anayo Hans Rafael.
Majibu ya Pacome kuelekea Simba
anayo Hans Rafael. Kama akiendelea kushikilia kiapo cha taarifa zake za nyuma, Hans Rafael anaweza kuthibitishia umma tu kwamba Pacome Zouzoua watu wamepita naye shwa.
Pacome Zouzoua kwa mujibu wa taarifa zinavyosema ni ya kwamba Simba amebisha hodi na nimechagiza na Dosa hapa kwa namna ambavyo kuona anaelekeaje upande wa pili wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini taarifa nyingine ni ya mchezaji kutokea Singida Big Stars ama Singida Black Stars, Jonathan Sowah. Hili watu ni kama ni ghafla tu limekuja kuelekea Simba. Hizi taarifa wewe unazo pia Dosa?
Kuna jambo linanifikirisha sana. Sitaki kuliamini 100%. Lakini najiuliza kwa nini Yanga akigombania mchezaji na Simba, Simba wanamchukua.
Kwa nini?
Yanga akigombania mchezaji na Simba, Simba anafanikiwa.
Ilitokea hivyo kwa Yusuf Kagoma.
Limetokea tena kwa Jonathan Sowah. Kuna namna ya kuwasifu viongozi wa Simba kwa kwenda kupambana na Young Africans. Sio jambo dogo brother. Sababu ukiangalia moja ya timu ambayo ina management bora ni Yanga. Lakini Simba inaamua kufungua makucha yake kwenda kumtaka mchezaji kugombania na Yanga, Simba anafanikiwa. Umemtaja Kagoma hapo, si ndio? Yanga walimgombania Na wakatoka hadharani na mikataba na wakasema huyu ni mchezaji wetu.
na wakatoka hadharani na mikataba.
Si ndio?
Sahihi.
Lakini pia Yanga walikuwa kwenye resi za kumgombania Sowah. Na taarifa pia ikatoka kwa Hans Rafael kwamba kila kitu Sowah na nani kwa ni fresh.
Kimekamilika.
Unajua mwisho wa siku utasema unamuonea mshikaji wangu.
Ni sahihi, ni sahihi.
Simuonei. Mimi ni shabiki yake mkubwa. Brother, moja ya usajili bora kwa Simba Sport Club, moja ya usajili makini kwa Simba Sport Club ni kuwa na Jonathan Sowah.
Huyu huyu Sowah ambaye kwenye mechi 13 magoli 10. Alafu kipindi cha Magoli 13.
magoli 13.
Kipindi cha muda mfupi sana.
Ndio maana nikasema tukiwa waungwana kwenye nchi yetu, basi Simba wamefanya usajili bora kwenye msimu huu.
Naomba turudie kauli kama
tukiwa waungwana kwenye nchi yetu, tukiondoka kwenye nadharia za utani wa jadi, Simba usajili wake wa Jonathan Sowah wamefanikiwa. Brother, nchi yetu kwenye hizi timu zina washambuliaji wengi. Yupo Prince Dube, alikuwepo Kennedy Musonda, alikuwepo na Clement Mzize, wakakuwepo na wachezaji kina Makambo, sijui kina nani kutoka na timu nyingine. Kwenye timu nyingine na maanisha, si ndio? Azam pale palikuwa na mshambuliaji gani tegemezi?
Alikuwa Nasoro Saduni.
Wapo.
Alikuwa Blanco.
Blanco wapo. Na hao wote wameanza mwanzo wa msimu.
Simba kuna Dese Mukwala, kuna Dese.
Simba alikuwepo Ateba. Simba alikuwepo Dese Mukwala. Lakini hawa wote ukiwachukua kuweka kwenye mizani, mchezaji bora kwao ni Jonathan Sowah.
Striker bora ama mshambuliaji bora tunaweza kutumia.
Jonathan Sowah
anaelekea Msimbazi. Ni wazi
Sowah anaelekea, ametua Msimbazi.
Tusitumie tena neno kuelekea, ametua Msimbazi.
Futa thibitisha taarifa yake.
Simba watafunga magoli mengi sana kwa ushambuliaji wa Jonathan Sowah.
Fikiria akili yako. Kama ikifanikiwa, fikirisha akili yako. Juu kule kuna Jonathan Sowah, si ndio?
Mbele kule.
Mbele kabisa namba 9. Alafu namba 10 fikirisha kuna Faisal Salum. Alafu hapa chini hapa kuna mwamba mmoja anaitwa Salcedo, wenyewe wanamuita Caicedo, ambao ni Kante, si ndio?
Of course. Katikati. Pacome naye labda anatokea saba.
Alafu chini kabisa kwenye eneo la kuhold midfield kuna Yusuf Kagoma.
Kule una Mpanzu.
Alafu kuna yule jamaa mmoja alotoka nchi nani wapi huyu? Tunisia sikosei. Yule alomwaga juzi. Kante.
Kante. Mbele unamfumania nyavu. Faisal anathibitisha.
Huku kuna Mpanzu anatokea pembeni, huku kuna Kibu.
Utamaliza wewe. Hapo ndo hapo tunaposema jamaa mbona kama na Simba Simba. Lakini mtu anapofanya signing ambayo ni bora lazima mumsifie.
Kwamba Simba amefanya sign bora.
Safi.
Na wapo kimya. Hawaibuki wakazungumza.
Muda wao utafika.
Young Africans wamemtambulisha kocha mpya, Feluz. Vipi kocha Dossa? Kwa namna ambavyo tumemfuatilia kabla hajatambulishwa Young Africans, Yanga amepata mtu?
Kwa mujibu wa Hans Rafael ni kocha makini. Kocha mzuri. Tusubiri tuone falsafa yake ikoje.
Lakini msimu uliopita Young Africans kuuza sana makocha. Hivi kocha mpya anaweza akaa nayo, yupo nayo akilini kwamba kwa namna ambavyo nisipo perform siku kadhaa huenda nikapewa.
Kwanza nikubali. Msimu uliopita Yanga wamefukuza makocha zaidi ya mmoja. Lakini pia msimu uliopita licha ya kufukuza makocha, Yanga msimu uliopita alikuwa ni bingwa. Kwa hiyo kuna sehemu lazima ukae uwapongeze kwa namna licha ya changamoto walizozipitia za kufukuza makocha, lakini wamekuwa mabingwa wa nchi. Ule msimu umeshakwisha, tunakuja kwenye msimu mpya. Singano. Mungu akubariki sana. Lakini msimu unaokuja huu lolote linaweza likatokea.
Clatous Chota Chama tayari mkono wa kwaheri Young Africans. Hii inamaanisha nini Dossa? Ni kwamba huu usajili Young Africans walikurupuka ama ulikuwa usajili wa miemko?
One of the best midfield, Clatous Chota Chama. Hakuna mtu atakayekataa. Ni mchezaji ambaye kama Yanga tulimtaka kwa muda mrefu mno, lakini tumemtumia kwa muda mchache. Inawezekana tukakaa kwenye nadharia kwamba signing tunazozifanya ni kuhakikisha tunamuumiza Simba Sports Club.
Tunaweza tukaamini hivyo kwa Clatous.
Mimi naamini hilo. Kwa sababu jiulize, tumefanikiwa miaka karibuni kwa wachezaji kutoka Simba, si ndio? Lakini wachezaji wale ambao tumewachukua kutoka Simba matumizi yao ni madogo kuliko wachezaji tuliochukua kutoka Singida Black Stars.
Mchango wao ni mdogo sana Young Africans.
Sio, umeelewa vizuri? Alikuwepo pale Jonathan Mkude ambaye pia amepewa mkono wa kwaheri, si ndio? Aitwa Jonas Mkude, si ndio? Si ndio? Alipita pale nani Clatous Chota Chama. Wote wametoka Simba.
Kuwepo akina Okra Magic pale.
Walikuwepo kina Okra Magic pale, umenikumbusha.
Kina Baleke.
Kina Baleke. Wewe una kumbukumbu nzuri, ndio maana watu wanakupenda. Lakini hawa wote wametumika kwa muda mchache sana ndani ya Yanga.
Hii ni tafsiri gani? Kwamba vipi usajili wa Young Africans, wachezaji ambao wanatoka Simba kwenda Young Africans?
Sitaki kuamini moja kwa moja kwamba uko nje ya mipango ya Yanga.
Huenda kuna Young Africans wanataka kitu chengine lakini si quality ya uwanjani.
Inawezekana.
Kwamba huenda wakawa na matumizi yao mengine.
Inawezekana. Na matumizi makubwa ni kuiharibu Simba. Na tuseme ukweli walifanikiwa. Kwa sababu hakuna mtu yoyote duniani ambaye hakuwa hajui IP wa polisi nchini Tanzania. Mzee wetu Wambura. Kazi kubwa sana anafanya. Leo hii tunatamba na Sanga kwa sababu ya kwao. Hatukatai kuna madhaifu, lakini lazima tuwapongeze kwa namna moja ama nyingine. Lakini Singano kuna shida.
Shida gani?
Kuna shida moja lazima tuiseme watu waijue. Nimuombe GP Wambura awaambie askari wake wakiwa kazini wasivae jezi za hizi timu. Kuna askari mmoja yuko maeneo ya katikati hapa Posta, si ndio? Yeye anavaa jezi ya Simba, si ndio? Alafu akipita watu waliovaa jezi ya Yanga na wakamata. Inawezekana hatumpangii mavazi, lakini tutaingia kwenye uhasama wa Yanga na Simba. Inawezekana huyo alopita alovaa jezi ya Yanga amevunja sheria, lakini wanamkamataji ikiwa umevaa jezi ya Simba? Nimuombe sana GP Wambura, Mzee Muriro, hazungumze na askari wakiwa kwenye vituo vyao vya kazi, wavae uniform ili wakamate watu, Sio watumie jezi.
sio watumie jezi.
Wewe mfikiria Simba katoka kupigwa chuma tano, alafu wale askari wanavaa jezi ya Simba, anapita shabiki wa Yanga amefanya kosa, unategemea nini Singano?
Sila.
Unategemea nini? Ndio maana nimeona niliseme hili kwa sababu najua IGP wetu ni msikivu na ni mwelewa. Hatazungumza nao askari akiwa kazini avae uniform zake. Akishajua amevaa nguo za Simba au nguo za Yanga, asio na uwezo wa kumkamata mtu.
Hasira za Simba na Yanga ni ngumu mno. Singano, umeelewa vizuri mdogo wangu?
Nimekuelewa.
Askari akiwa kazini avae uniform yake. Askari akivaa jezi ya timu asiwe anamkamata mtu. Tena unaenda kumkamata mtu kavaa jezi ya mtani wako. Unatarajia nini hapo? Vita hiyo. Kwa hiyo nimuombe sana GP Wambura. Kuna namna anaweza akazungumza nao askari hili jambo tukalimaliza. Nafikiri itatusaidia sana kwenye maisha yetu.
Nimemaliza.
Niwashukuru sana ndugu zangu wa Sanga TV.